Yes, bana, usiku wa jana nadhani uliona kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Jezi mpya za Yanga zimetoka, baadhi ya mashabiki walikuwepo hapa Kariakoo kwenye duka ambalo linauza jezi hizo na wengine wamekesha. Baada nafasi ya kukutana na mashabiki hawa akiwepo mwanamama kama ambavyo unamuona muda huu alikesha, lakini pia kuna watu wengine. Tutapiga nayo story mbili tatu kuhusiana na kile ambacho wao kimewafanya wakesha, lakini pia maoni yao kuhusiana na jezi mpya hizi za Yanga. Mama, habari?
Poa poa.
Mzima?
Niko poa. Kwanza najitambulishe kwa jina. Naitwa Jessica Manji almaarufu Mama wa Viporo. Tumekesha toka jana tunasubiri jezi kwa hamu sana. Unajua Yanga haijai feli, Yanga inatoa gauzi mzuri. Hivyo toka jana tumetoa oda na hapa tunasubiri tuweze kupata jezi huko chini.
Okay. Ulikesha tangu jana. Muda gani ulikuja jana?
Toka jana nimekuja saa 9, nimerudi nyumbani, nimemchukua mtoto, nimekuja tena alfajiri saa 10.
Okay. Ina maana kuwa umekesha na mtoto hapa.
Ndio.
Okay. Na mpaka sasa hivi haujapata jezi.
Bado sijapata jezi, changamoto ni kubwa sana. Yaani kwamba watu ni wengi, ni wengi, hata kama tuliandika majina siku 3 kabla, lakini changamoto imekuwa kubwa, jezi imekuwa haipatikani na kwa yani tunakuwa hatuelewi ni kwa nini kila mwaka inakupo hivi, yani mpaka tunajiuliza kwa nini jezi ya Yanga kila mwaka ikifika inakuwa kutafuta kwa tabu, yani inakuwa ni tabu kupita maelezo.
Okay. Ni kwamba hapa jezi zimeisha, zilikuwepo, mzigo umeisha au ni nini?
Mzigo wa kwanza umeisha, sasa hivi tunasubiri jezi nyingine tena ambao wamesema wanaleta.
Na mpaka muda huu hawajaleta.
Mpaka sasa hizi bado hawajaleta, lakini kwa rejareja ambao wanachukua rejareja jezi zipo ndani kwa 35,000. Kwa sisi ambao wajasiriamali tunasubiri jezi kwa bei ya jumla ambao ni 28, ndio mzigo ambao tunausubiria.
Okay. Na nini wao wanasema?
Wao wanasema tuendelee kusubiri mzigo huko njiani. Ndio.
Kwa hiki ambacho kinaendelea, maoni yako ni yapi?
Mimi nadhani maoni yangu isiwe duka la Sandaland tu kuweka jezi bei ya jumla. Watu wako wengi, tunateseka, unaona eh. Kwa hiyo baba klabu na kwenyewe angeweka mtu anachukua jezi bei ya jumla, lakini hii wanaofanya wanatutesa. Unaona, yani wanatutesa kupita maelezo. Na kitu kingine, mimi kitu ambacho nimeumia jezi yetu kuvuja. Na imevuja wapi? Imevuja kutokea watu wa Simba. Kwa nini imevuja? Nini maana kutambulisha jezi? Jezi inakuja inavuja kabla hata jezi haijatambulishwa. Mtu anayemiliki hii kazi ni mtu wa Simba. Ina maana amevujisha yeye mwenyewe. Inakuwa sio sawa. Umeelewa? Hii sio sawa kabisa. Ameshapewa kazi asivujishe, afanye mambo yani kisirisiri mpaka inakuja kuzinduliwa. Mtu unajua ukifanya kitu kwa siri mtu anakuwa na hamu. Lakini anavyoiona kwenye mtandao, kumbe ndo ile, kumbe ndo ile, kumbe unakuta hata kama unataka kuuza haba jezi milioni unakuja unauza jezi 900,000 kwa sababu imevuja mapema. Mtu mwingine anaweza akatoa kopi na bila kujua.
Kosa liko wapi? Nani alaumiwe kwenye hilo?
Kwa mimi binafsi nimeumia. Mimi napenda surprise. Unajua kuna kitu kizuri kama surprise, lakini kitu umeshakiona kwenye mtandao hiyo sio surprise tena.
Na jezi za msimu huu unazionaje?
Mimi nampa big up sana Sheria Ngowi. Hakuna jezi mbaya kwake. Hii nzuri, yani ni nzuri sana beta. Alafu inaonyesha, nadhani wewe mwenyewe unaiona japo kwa mimi bado sijavaa. Jezi nzuri inavutia vibaya mno. Hajawahi feli huyu kaka. Kwenye jezi nampa big up mno vibaya mno. Huyo anayekwambia jezi ya Yanga mbaya aisee. Yaani namsikitikia.
Kuna watu wanasema vituo vyote vimetajwa, Bonyokwa, sijui Tandale.
Hatujali hata wangesema wapi, hatujali sisi. Ndo jezi zetu. Yeah, ndo jezi zetu, inaonyesha uhalisia halisi. Sasa wataka tuweke nini? Matangazo ya sabuni? Hatuwezi kuweka matangazo ya sabuni waanze kubeba mgongoni iwe nzito ili iweje sasa?
Au Mo Foundation. Unajua bwana, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu tumeona siku ya leo. Kikubwa ni kwamba kweli tumesikitishwa na jinsi utaratibu ambavyo ulivyo. Kwa mfano, niulize swali moja, nini maana ile duka la Yanga pale? Kuna duka la Yanga, sawa? Alafu tunaambiwa kwamba tuje tuchukue jezi Sunderland. Sawa? Mimi nadhani uongozi wangu ambao ni msikivu chini ya rais wangu Hersi Saidi angalie utaratibu kwa sababu tunaopata shida ni sisi. Unaona eh? Hiyo moja. Alafu pili, kama unavyoona changamoto hapa. Watu jana wamenunua jezi mpaka nadhani saa 10 alfajiri hii, sawa? Sasa hivi sisi jezi zimeisha, tunahitaji kuja kuongeza jezi kwa ajili ya kuwafikishia watu wengine. Jezi hamna mpaka sasa hivi. Ukiulizwa nakwambia subiri subiri subiri, maana yake nini? Kwa hiyo tunachoomba hivi, mimi waga najiuliza swali sana. Sunderland, Sunderland, Sunderland. Pale kuna duka la Yanga. Umeona eh? Na maduka ya GSM, sawa? Kwa nini mzigo wasipeleke tukauziwa pia kwa bei ya jumla na kwa muda husika? Mimi sinaelewa. Labda sasa kwa muda mpaka sasa hivi naelekea saa 3. Sawa eh? Just imagine saa 3 mpaka sasa hivi hujui kwamba jezi utapata au upati. Maana yake nini? Alafu unakuja kumpigia simu kiongozi Unamuuliza kuhusu jezi anakuambia bwana mimi masuala ya jezi bwana ulizeni Sunderland. Sunderland mwanachama wa Simba. Umeshanielewa? Duka la Yanga linafanya nini? Kwa yangu ni hayo, tusina mengi sana kuongea. Nimaliza.
Na ni moja tu ambao ulikuwa hapa tangu jana.
Jana toka saa 2 usiku mimi niko hapa. Na jezi zenyewe wanapeana peana, ni kama unasema mtu anamuita mpenzi wake, njoo chukua hii, njoo chukua hii.
Kwa kuongezea, mimi ni kiongozi wa tawi la Yanga gerezani Kariakoo, ni katibu. Kuna utaratibu uliowekwa kwa matawi kuweka oda kwa ajili ya kupata jezi kwa bei ya jumla, na katika utaratibu ambao umewekwa bado kuna misinasina zimetokea ambazo tunasema ni changamoto kwa viongozi wetu wazifanyie kazi. Kwa sababu gani? GSM ana maduka zaidi ya 10 na kitu hapa Dar es Salaam, na GSM ndo mwenye hati miliki ya jezi. Sisi Yanga ndo kama tuseme Yanga ndo tumeingia mkataba na GSM. GSM kazi yake kutengeneza jezi na kusambaza. Sisi mashabiki wanachama Young Africans tuna support kile anachofanya mdhamini wetu. Kwa hiyo maduka ya GSM pia angekuwa sehemu ya kusambaza hizo jezi kwa bei ya jumla na rejareja. Sisi viongozi wa matawi haikuwa jambo jema kuja hapa katika duka la nani Sunderland. Sisi Sunderland hatumjui, Sunderland hatumjui. Sisi tunajua Yanga na GSM. Tuna duka sisi pale makao makuu klabu ya Yanga. Tungechukua jezi pale kwa utaratibu ambao umewekwa matawi, tumelipia. Mimi nishalipia tangu jana nina slip ya benki hapa. Lakini mpaka sasa hivi sijapata jezi. Tangu jana nimelipia mpaka sasa hivi sijapata utaratibu. Unaona hii hapa hii. Nimelipia tangu jana mpaka sasa hivi sijapata jezi. Nikienda klabuni naambiwa nenda Sunderland. Nikija Sunderland naambiwa nenda klabuni. Mpaka sasa hivi sijajua jezi napataje. Huyu kiongozi wangu niko naye hapa ametoka Chalinze, naye amekesha mpaka sasa hivi hajapata jezi.
Na utaratibu wa kupata jezi hapa ni koje?
Hapa tumeriski kwanza. Tumeriski vipi? Tumelipia hizi jezi kwa njia ya benki. Hatujajua kama tutapata hizo jezi. Ndio maana kama tutapata inshallah, kama tutakosa amani tutafuatilia tena kudai hizo hela zitarudi vipi. Lakini mimi nachoambia viongozi wangu wa Young Africans kwamba utaratibu ulioweka sio mbaya, lakini wangeongeza wigo wa kusambaza hizi jezi kwa bei ya jumla. GSM na maduka, kuna Salamanda, kuna hapo nini hapo Lumumba, kuna GSM. Aula, maduka ni mengi ya GSM. Wangetumia pia maduka yao nayo kusambaza jezi kwa bei ya jumla kwa watu ambao wamekizi vigezo vya kununua hizo jezi kwa bei ya jumla. Lakini hivi mnatutesa, tumekuja hapa tangu saa 2 ya usiku. Tumelala, tumekesha, hatujalala mpaka sasa hivi saa 3, saa 4 hapa jezi hatujapata. Huu ni mtihani, na kikubwa kwamba ninachokiona pia ni kutokana na ukubwa wa Young Africans. Kwa hiyo viongozi wanasaidiwa na ukubwa nini wa Young Africans na mapenzi sisi tuliokuwa nayo jezi zetu Young Africans. Bado tunasikia ndugu zetu wanasema jezi mbaya mbaya mbaya. Sisi tunafahamu Mwenyezi Mungu mwenyewe katuumba binadamu bado tuna kasoro. Kwa hiyo binadamu katengeneza jezi itakufurahisha wewe mtu ambaye tunakujua wewe ni kolo.
Nasikia jezi na vituo Mbagala sijui Bonyokwa.
No matter iwe na kituo, no matter iwe na nini, lakini sisi tunachofahamu kwamba katika jezi yetu Young Africans kimezingatiwa traditional. Imezingatiwa traditional. Humu katika jezi Young Africans kama hii black alovaa ndugu yangu hapa, kuna majina ya malejendari ya wachezaji wa zamani. Sawa bana, hii ni historia nyinginewe. Tunapovaa jezi tunamaanisha tunavaa jezi ina maana. Kuna jezi ambayo imewekwa baadhi ya vivutio vyetu, Kilimanjaro, mlima, mawe ya Kilimanjaro, nini ni mawe ya Mwanza, Bismarck. Kwa hiyo unaona kabisa jezi ya Yanga ina kitu ambacho inaenda kudefine. Sio tunavaa tu jezi. Unajua kuna kuvaa jezi afu kuna kuvaa kitu ambacho kinamaanisha. Kwa hiyo si Yanga Afrika tumeenda katika ukubwa wa klabu na ukubwa wa jezi yenyewe na kitu ambacho kinaonekana. Naam.
Naambiwa Simba wanaambia mjiandae na jezi zao.
Tujiandae.
Na jezi zao, ukali wa jezi zao zinakuja sababu umeona za kwenu, umeona kama zina kasoro fulani.
Tunategemea tu kuna mo boxer. Unaona kuna mo box sasa hivi, kuna mo chungwa, mo sabuni, kuna mo extra. Nafikiri jezi za kwa makorokoro kuliko hata zetu sisi.
Na foundation chini.
Mo foundation. Kwa hiyo tunategemea kabisa jezi yao itakuwa kichekesho na tunajua maana wanapenda sana rangi za vyakula, mara maharage, kunde, nini, ndio mudi yao Simba ni jezi zao. Maharage nini nini ndio rangi zao wanazotakaga wao. Kwa hiyo mimi nashukuru sana ndugu mtangazaji, la tunaendelea kukumbusha tena viongozi wetu msimu unaokuja waongeze upana usambazaji wa hizi jezi.
Sisi tunapoongea hivi changamoto tunazowapa sio kwamba hawafai viongozi wetu, hapana. Ila wafanye yaani waboreshe hizi huduma za kupata jezi.